Yanga tumeiona na siku zote mechi za ugenini huwa zinakuwa ngumu sana, hasa inapokutana Yanga na Kagera, hasa away huwa inakuwa ni mechi ngumu, ila tunasema alhamdulillah, tumepata goli mbili, pointi tatu, tunashukuru kwa hilo. Ndio.
Magoli ya jana, mashabiki wengi wa Simba wanalaumu goli la Clement Mzize lilikuwa ni la kuotea. Nyinyi wana Young Africans mnaliona goli lile lilikuwa ni la offside?
Ndugu mwandishi, nadhani wengi wa mashabiki wa Simba hawajui mpira, sababu ungeangalia ile move aliotoka nayo Mzize mpaka anafika anadondoka, anaenda kufunga ile goli, Aziz Ki ana akili nyingi sana, tena akamsubiri kama dakika 5 nzima Mzize afike kwenye eneo la tukio. Yule Aziz Ki mtu hatari yule, Mtu hatari.
Aziz Ki?
Na pale ingekuwa forward ya kijinga kijinga pale, Mzize pale podondoka pale ndo angeanguka pale pale, asingesimama tena.
Idara ya katikati jana imeonekana ikipotezwa na Nasoro Kapama wa klabu ya soka ya Kagera Sugar. Aucho amepotea kabisa, lakini pia vile Mudathir Yahya Abbas amepotea jana. Unazungumziaje kiwango cha bwana mdogo huyu Nasoro Kapama?
Kweli kwa jana kijana akajitahidi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nasoro Kapama jana akajitahidi, jana alitupita pale katikati kidogo, lakini kwa sababu sisi tuna quality tukamwona dogo usitusumbue sana, tukawa tunacheza kikubwa sasa, sababu tunataka tutafute magoli, mpira uko umeshakuwa mgumu.
Ubingwa msimu huu upo?
Ubingwa msimu huu upo, huo ni mwanzo tu ndugu mwandishi. Ubingwa kama kawaida, Mapema tu asubuhi tu, mapema tu asubuhi.
Mapema tu. Bwana, narudi kwako sasa. Bwana, tuanzie hapa. Umemsikia mtani wako anachokizungumza?
Mtani wangu nimemsikia kwa sababu kwanza anaongea kujifariji. Hawa sasa hivi wamekwisha habari zao. Wanaishi kwa matumaini. Mwaka juzi, mwaka jana tulifanya hiki na hiki. Mpira upo hivyo. Simba wamesajili vijana wenye umri mdogo. Mchezaji mkubwa Simba miaka 25.
Mchezaji Simba
mkubwa miaka 25. Lakini wenzetu wamebaki na wale wale wazee na wakachukua Simba wazee waliotunoa sisi kuwatema. Unaona bwana, Kama Chama.
Nani hao? Chama.
Chama ana miaka 39. Unaona bwana, alafu Aucho huyo anayemzungumzia mwenyewe kusema Kapama alimuini. Aucho amekwisha ana miaka 39 vile vile. Unaona bwana, hao wote wanalingana umri. Unaona bwana, yani Yanga mtu mchezaji mdogo kabisa alikuwa mdogo mwenye miaka kidogo ni yule bodaboda Mzize. Maana yake yule alikuwa bodaboda Tanga. Unaona bwana, yule nani huyu kocha yule nani huyu Mkongo yule mwenye Zaela. Unaona bwana, kama bwana acha yule bodaboda, mimi nitakuelekeza cheze cheze mpira, lakini alikuwa bodaboda tena alikuwa anamsifia mchukuaji abiria mzuri kule Tanga. Leo bodaboda anamuona mchezaji Yanga. Unaona bwana, yule ndio mwenye umri mdogo miaka 30. Lakini waliobakia wote ni matatizo. Ndio maana jana alikuwa anakimbizwa mpaka anakamata jezi za wachezaji wa Kagera, wanakamata majezi. Refa anakamwambia wewe nenda tu. Nenda kwa sababu nini? Hawa wanashinda kwa Tigo Pesa. Hawa magoli yao yote kwa Tigo Pesa. Ndio maana unakuta mdhamini wao amedhamini vilabu 10. Pointi 3 mara 10 unaipata ngapi? Unapata zaidi ya 30. Yaani hizo wameweka kibindoni pointi za bure. Yaani maana yake pointi kama 30. Hizo ziko yani za bure ziko kwenye mkono wao na akili yao kwenye ubongo wao. Sasa mpira upo hivyo. Sisi tumesajili wachezaji wenye quality, wachezaji wakubwa, na walizungumza sisi wakubwa. Haya Kiafrika wao wangapi? Simba bado dude kubwa.
Yupo hapa lakini Almasi. Tumuulize.
Muulize.
Kiafrika wao wangapi?
Ni wangapi?
Ndugu mtangazaji, kwanza nashukuru Mungu. Huyu bwana analeta comedy. Sasa nataka tuongee fact. Huyu bwana mpira hajui, anabwabwaja tu. Anasema wachezaji wa Yanga wana umri mkubwa. Haya, tuanze kumchambua mchezaji mmoja baada au tuchambue tu wachezaji kama watatu Yanga, watatu Simba. Mchukue Lakred, Ayubu Lakred ana miaka 29. Amezaliwa Januari. Diarra ana miaka 29, kazaliwa Februari. Shomari Kapombe amezaliwa mwaka 1996 mpaka sasa hivi miaka kama 28 26 hivi. Haya. Nani huyu mchezaji wa Yanga unakuja kumchukua labda yao yao ana miaka 24. Ukija kumchukua Shadrack Kiboka ana miaka 24. Haya, Maxi Nzengeli ana miaka 24. Mzize sasa anasemaje wakubwa? Huyu hajui fact. Hawa mpira hawajui. Sasa hizo ndio fact ambazo nataka nimpe. Lingine, ndugu mtangazaji, kama huyu ni Dula, namfahamu vizuri, mpira hajui. Huyu anaongea sana, matokeo yake point anakuwa hana. Yanga Hii misimu kama mitatu minne toka alipochukua Engineer Hersi Said, Yanga ina performance inaenda juu zaidi. Sababu toka amechukua miaka mitatu Yanga tulikuwa sio 75, lakini leo tumekuwa 13 kama sio 12 au 13. Na kama isingekuwa kutokea kwenye ile kombe la kwa sababu katika ranki za CAF ametuzidi pointi 9 tu, na tulikuwa tunaenda kuwapigwa hao.
Eh?
Tulikuwa tunaenda kuchukua pointi na mwaka huu. So wameenda shirikisho, sababu shirikisho pointi zake ni ndogo kuliko za klabu bingwa. Tunakwenda kwa sisi tunakwambia mpaka fainali.
Eh?
Yanga ile mpaka fainali. Wewe uogopi?
Masiara bwana.
Sio masiara, timu ile sisi tumechukua wachezaji quality. Unakumbuka mtangazaji kwamba kipindi kile Yanga tunajitafuta, alikuja anaitwa mtu mmoja anaitwa Shishimbi. Papi Kabamba Shishimbi. Papi Kabamba Shishimbi tukamwona ni mchezaji wa maana, ndio wao walipomleta huyu nani sasa? Huyu Mavambo. Ndio amekuwa sasa msaada kwao. Simba kuna star pale Simba? Simba hakuna star. Ateba sio mchezaji yule, mchezaji ana mechi 49 na goli moja. Mchezaji ana mechi 49 na goli moja. Hao bado wanajitafuta sana. Yanga ile ukimtoa mtu anaingia mtu, ukitoa kitu kinaingia kitu. Kwa hapa hawa shughuli hawana mwaka huu.
Bwana Nakirudisha kijiti kwako bwana.
Watakusubiri.
Bwana mzee wangu Dula, unamsikia anachozungumza?
Mimi namsikia na ameshindwa kujibu maswali yangu. Ndio maana nikakwambia huyu mbambamba tu hamna kitu. Nimemuuliza Simba na ulizungumza Simba ndogo, Yanga kubwa. Je, Afrika wangapi? Jibu hajaniambia ya Afrika yeye wangapi, Simba wangapi asema.
Au sijasema ndugu mwandishi, nimesema 13.
Wa 13 Simba wangapi? Mbona umalizii?
Simba wa 7.
Sasa mkubwa nani hapa?
Ukubwa kivipi?
Kwani maana kwani ukubwa inakuwaje?
Wao wamesema ukubwa upi?
Kwani hao walioweka 13 wewe 7 huyu wamemaanisha nini?
Iko hivi Dula.
Si usiniambie mimi, niambie Mike.
Ndio nakwambia sasa Yaani wewe ni wa 7.
Wamemaanisha nini? Kwa nini?
Na kipindi hicho kwenye Kipindi hicho kwenye corona.
Wa 7 wa nini? Usiniambie habari za corona wala kusema wa 7 kwa sababu ya corona. Nimezungumza hivi wa 7 nini? Nataka tuongee mpira. Wa 7 nini?
Tulia sasa.
Niambie wa 7 nini?
Renki za kafu.
Nini?
Simba ni wa 7.
Kwa hiyo kafu. Wewe wangapi?
Sikiliza sasa. Nimesema hapa.
Wangapi?
Toka alipochukua Engineer Hersi.
Wewe wangapi?
Dula, nisikilize basi. Kwa kunabishana sasa.
Unajua wewe kuongea mpira hujui.
Ndugu mwandishi,
Mimi ukiniuliza, ngoja nikwambie, mimi ukiniuliza nakwenda kwenye majibu ulioniuliza. Sitaki kurukaruka.
Yanga ngapi?
Nimekuuliza hivi, wewe Simba unasema ndogo, Yanga wametoa nani mambo ya shirikisho ya mpira, wametoa yani quality za mpira. Simba unaona bana ya ngapi, Yanga ya ngapi? Tujue nani mkubwa.
Nimesemaje? Nisikilize vizuri sasa.
Unaruka ruka.
Nisikilize sasa. Si nimesema, nimekuambiaje quality ya Yanga hii misimu miwili mitatu.
Sitaki misimu miwili.
Ndio nakujibu
Nikuuliza hivi, swali langu naomba unielewe. Wakati unaulizwa humu ndani kuna msiba, kazi yake useme humu ndani ya msiba hakuna au upo. Nimekuuliza hivi, Simba na Yanga wanasema Yanga ni timu kubwa. Je, Afrika wameshatoa takwimu. Simba ya ngapi, Yanga ya ngapi, tujue mkubwa nani?
Simba ni ya 7.
Yanga Mkubwa nani hapa?
ya 12. Ukubwa kivipi sasa?
Kwa nini Kwa nini wamezitoa kwa wamelenga nini?
ukubwa gani? Nakupa sababu sasa. Nakupa sababu.
Wamelenga nini? Kwa hizo Wamelenga nini?
Takwimu. Ndugu mwandishi, naona hataki tuongee fact.
Tuendelee.
Naomba nisikize vizuri. Naomba nisikize vizuri basi. Simba nyinyi, Inatakiwa nyinyi mpaka muipate Simba mfanye kazi, mwache kazi.
Nisikilize. Pointi 9.
Ngoja nikwambie.
Pointi 9 tupate tufanye kazi. Na msimu huu tunakwenda kuzipata hizo pointi 9.
Naomba
Wewe unashuka.